Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya na uzima wa kuweza kuhudhuria na kuwepo mpaka wakati huu kwenye hadhara ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah atulipe kila la kheri. Waislamu wote ambao tumehudhuria katika hadhara hii, tuna wageni kutoka Dodoma, wameonyesha kwamba kukata masafa si kuja kupiga dufu. Wamekata masafa kuja kupata thawabu kwa ajili ya kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Waislamu, kama alivyozungumza Sheikh Said Zuberi kwamba hadhara hizi ndio viongozi wa dini wanaweza kutoa maneno na yakafika. Sasa tuna mada tatu. Mada ya kwanza, tarehe 4 mwezi wa 4, Mheshimiwa Mufti wetu na Sheikh Mkuu Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali aliteua masheikh wa mikoa, lakini akateua makatibu wa mashehe wa mikoa, akateua na makadhi wa mikoa, akateua na makatibu wa makadhi wa mikoa. Safu ambayo bado ni mashehe wa wilaya, makatibu wao na makadhi wa wilaya na makatibu wao. Nikawaomba viongozi wote ambao Mheshimiwa Mufti alituteua leo wafike hapa, angalau Waislamu muwaone kwamba sasa masuala ya Tabora ya kidini chini ya Mheshimiwa Mufti ni kina nani ambao dhamana wamepewa. Tunaye kadhi wa mkoa wa Tabora, tunaye katibu wa baraza la mashehe mkoa, lakini kadhalika yupo katibu wa kadhi wa mkoa. Niwaombe viongozi wenzangu msimame, Waislamu uweze kuwaona. Na kuanzia hadhara hii tunatangaza masuala yoyote yanayohusu kesi za mume, kesi za mke, mirathi, migogoro mbalimbali, kadhi wa mkoa amepatikana na katibu wake amepatikana. Tuache kwenda kokote. Hawa ni viongozi ambao Mheshimiwa Mufti amewaamini, kama vile sisi ambavyo tunavyomwamini Mheshimiwa Mufti juu ya Waislamu wa Tanzania. Sheikh Jabu Saidi ndio katibu wa baraza la mashehe mkoa na ndiye ambaye amenikaribisha mimi kuzungumza hapa. Lakini wa pili ni kadhi wa mkoa wa Tabora Sheikh Ibrahim Haji, tafadhali wasabahi Waislamu katika hafla hii.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Anayefuatia kuliani kwake ni Sheikh Kabogota, ni maarufu katika mkoa wa Tabora, ndio katibu wa kadhi wa mkoa, sio wilaya, katibu wa kadhi wa mkoa. Tafadhali wasalimu Waislamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hawa ndio viongozi ambao Mheshimiwa Mufti ameteua, lakini juu yao niko mimi Sheikh wa mkoa wa Tabora Alhaji Sheikh Ibrahim Mavumbi Ali Feruzi. Mufti ametuamini tena kutuweka hapa kwa sababu ya kumsaidia ili tuwasaidie Waislamu wa mkoa wa Tabora na Uislamu kwa ujumla. Sawa Waislamu, eh? Na sisi ndio wasemaji wakuu kwa masuala ya Kiislamu katika mkoa wa Tabora. Sheikh wa mkoa, katibu wa baraza la mashehe, kadhi na katibu wake. Sisi ndio watu wa dira ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kwa mkoa wa Tabora, lakini chini ya Mheshimiwa Mufti ambaye ndio mtu wa dira ya Waislamu wa Tanzania. Sawa Waislamu? Kwa hiyo sisi Waislamu wa Tanzania tuko chini ya Mufti, lakini kwa mkoa wa Tabora mko chini ya Sheikh wa mkoa wa Tabora Na viongozi ambao Mheshimiwa Mufti amewateua kuja kumsaidia kuwafanya Waislamu wa Tabora kuwa kitu kimoja, kama vile Mheshimiwa Mufti mwenyewe anavyotaka Waislamu wa Tanzania tuwe kitu kimoja, kuendeleza Uislamu wetu, lakini kutuweka pamoja Waislamu ili mambo yetu yaweze kuendelea mbele kama vile ambavyo Mtume wetu Muhammad alivyokuwa ametuhusia. Mashekhe, baada ya kuzungumza haya, Sheikh Jumanne, hadhara hii ni ya kwako bwana, lakini leo imekuwa hadhara imegeuka saa 9 sasa kasoro tuko hapa. Tumezoea shekhe saa 6 tu watu wanapiga upunga hapo wanasambaa. Haya ni mageuzi ambayo sisi tunakunga mkono shekhe, sawa eh? Na Waislamu tutambue kwamba hadhara hizi zina ada ya kufanyika kila mwaka, na hawa wanaofanya hadhara hizi wamerisi hadhara hizi kwa wazee wetu wale wa zamani. Walikuwa wafanya hadhara kuanzia saa 3 mpaka asubuhi. Dalili inaonekana hivyo, kama majogoo yatatuamkia hapa inshallah taala, Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri kwa muda ambao tumeuchukua. Waislamu, jambo la pili, baada ya jambo la pili, nitawataka Waislamu wote ambao tuko hapa tunyooshe mkono wa kulia, wageni wenyeji, tunyooshe mkono wa kulia, tufanye bai'a. Sawa Waislamu, eh? Tufanye bai'a ya kumkubali mufti maongozi yake, lakini kadhalika tufanye bai'a ya kukubali mapendekezo ya mufti katika mkoa wa Tabora juu ya kuwajenga Waislamu katika kalima moja la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Waislamu, kuna jambo ambalo tumelisahau katika hadithi ya Ka'b bin Ibn Mas'udi, alisema zitakuja zama ambazo wasemaji watakuwa wengi, lakini wenye kujua watakuwa wachache. Maswahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni wakati gani huo? Akasema, zama swala zitakapopuuzwa na rushwa itakapokuwa imekubaliwa. Ndio zama Waislamu, zama za sasa ambazo tumefikia hizo. Wazungumzaji ni wengi, lakini wanayejua kuzungumza ni wachache. Lakini rushwa ndio imekuwa sehemu kubwa ya maisha ya mwanadamu. Haya Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyatabiri. Nini nakusudia kusema? Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, idha aradta an taf'ala amra fatadabbar aqiba fa in kana khaira famdhi wa in kana sharra fantahi. Mtume anatuambia Waislamu tumeacha tabia ya kutafakuri mambo. Waislamu tumeacha mfumo mzuri ambao Mwenyezi Mungu ametuelekeza na mtume wake Muhammad akaelekeza kwamba kabla mwanadamu hujafanya jambo, chukua muda kwanza wa kutafakari hilo jambo. Akasema in kana khaira, likiwa lile jambo ni la kheri, famdhi, ulifanye, na likiwa jambo la shari, fantahi, basi acha ama ukome kulifanya jambo hilo. Zama za sasa Waislamu lazima mashehe tuchague maneno ya kusema na tuwaangalie wale watu tunawaambia, je, haya maneno wanafanana nayo? Wazee wa zamani walikuwa akija shehe katika mji ataomba apate nafasi katika misikiti azungumze. Walikuwa wanamuuliza, nini unataka kuzungumza, mpaka aeleze, nazungumzia swala, swala sawa, Lakini wakikuona unazungumza mambo ya ajabu, hawakubali uzungumze. Na sisi tumeshuhudia wazee wetu kina marehemu Fundi Rumaza walikuwa wanawashusha watu katika mimbari. Akimwona mtu anazungumza jambo halieleweki katika umma, hawakubali wakakuacha uendelee kuharibu watu, wanakushusha. Sasa mashehe tuko wengi jamani, shehe tuko wengi, na kusoma sio shida. Elimu yako ina busara, watu maneno unayowaambia yanawajenga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, atafakuru saa, kufikiri tu saa moja, khairun laka, ni bora kwako wewe, min ibadati sana, kuliko ibada mwaka mzima. Ukakaa tu ukafikiri. Kwanza jifikirie, huwezi kuchukua udhu mpaka akili iseme nachukua udhu. Cha pili utaangalia maji, maji haya yako safi kuchukua udhu. Cha tatu utaangalia mwili wako una udhu. Cha nne utaangalia nguo uliyovaa ina uhalali wewe kuiswalia. Na cha tano utaangalia wapi unaswalia, panafaa kuswali ama pafai kuswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza kukaa na kutafakari. Mungu anasema alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'uda wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Anasema na wale ambao wanamtaja Mwenyezi Mungu qiyaman wa qu'uda, hali ya kuwa wamesimama na wamekaa, wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi, na wanafikiria jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu ameumba mbingu saba na ardhi saba, wakasema rabbana ma khalaqta hadha batila, hukuyaumba haya Mungu bure bure. Wamekaa wakatafakari jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu ametandika ardhi, ameumba mbingu saba na vilivyomo. Wakatafakari sana, wakasema hapa pana mtihani kwa mwanadamu. Haya hayakuumbwa bure, yameumbwa haya kwa sababu ya mwanadamu ili afaulu ama asifaulu. Wakasema rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Mwenyezi Mungu haukuyaumba haya bure, umeyaumba haya utakasifu wako Mwenyezi Mungu utukinge na adhabu ya moto. Ndiyo maneno ya watu wacha Mungu. Lazima uzingatie unasema nini. Usio Muislamu umetengeneza kama vile bomu, yaani watu wanakaa wanabuni jambo halafu wanakulisha zungumza. Lazima uangalie umma wa Kiislamu. Waislamu wanataka waambie maneno ya Mungu na Mtume. Waislamu wanataka watu waambie maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume wake Muhammad, sio waambie maneno ya kuwafarikisha watu. Mufti wetu anawataka Waislamu wa Tanzania kuwa kitu kimoja, tupendane, tuhurumiane, tusaidiane. Ndio shabaha ya Mheshimiwa Mufti. Sasa Sheikh Jumanne, hapa Sheikh hii si tunasema ni hadhara ya mjini, na haya ambayo tunazungumza nataka yafike kwamba mashehe tuko wengi, kila mtu na elimu yake, lakini tunaomba zile elimu zao zisitufarikishe, elimu zao zitujenge kufanya umma wa Kiislamu kuwa kitu kimoja na mambo yetu kadhalika yawe kitu kimoja. Hatutaki kusikia katika mkoa wa Tabora eti kuna shekhe anasimama mahala anawaharibu watu. Hatukubali. Wazee wetu wametuachia nafasi hizi kwa ridhaa zao. Kuna mkasa Waislamu niwaambie, Tunakumbuka kwamba mufti wa kwanza alikuwa ni Sheikh Hemedi bin Musa bin Hemedi, ndio mufti wa kwanza. Mufti wa pili Sheikh Issa Shaabani Simba. Marehemu Sheikh Hemedi ana mwanae wa kwanza anaitwa Musa Hemedi, sasa hivi ndio katibu wa Mheshimiwa Mufti. Mwaka huu walipokwenda Tanga kutembea, Mufti akamwambia hivi, twende nikazuru kaburi la Shekhe. Maana ya nani? La Mufti. Wamefika kwenye kaburi la Mufti marehemu, Mufti wa sasa Sheikh Abu Bakar Zubair bin Ali analiambia kaburi, anasema hivi, Mufti, nimekuja na kijana wako, uliahidi, ulinitamkia mimi kwamba mimi Sheikh Abu Bakar Zubair bin Ali siwezi kuondoka katika ulimwengu isipokuwa nimekuwa kiongozi wa umma katika nchi ya Tanzania. Unanielewa? Mufti huyo sasa analiambia kaburi kwamba wewe Mheshimiwa Mufti uliolala hapa uliwahi kutabiri kwamba mimi Abubakar Zuberi hawezi Mungu akanichukua isipokuwa atanichukua nimekuwa nani? Mufti na kiongozi mkuu wa Waislamu Tanzania. Sasa ndugu zangu, hatukukaa hapa kwa ajili ya rushwa, tumekaa hapa kwa radhi ya wazee wetu. Tunaamini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na baraka za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunataka Tabora iwe ni mfano wa mikoa ambayo itakuwa imesimamisha kauli ya la ilaha illallah Muhammadur Rasul kwa pamoja na kwa umoja wetu. Sasa niombe kina mama, Sheikh Mdachi, huu ni wajibu wangu, tunyooshe mkono wa kulia, tumuonyeshe Mwenyezi Mungu kwamba sisi Waislamu tunakubaliana na kauli ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shima alaikum. Kina mama mkono wa kulia na kina baba wote wanafunzi wa chuo, tuseme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ewe Mwenyezi Mungu, tunachukua ahadi usiku wa leo katika hadhara hii ya mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi ni wafuasi wa Mheshimiwa Mufti, tunampenda Mufti, tunamsikiliza Mufti, tutamfuata kwa yote ambayo Mheshimiwa Mufti ametuelekeza. Jambo la pili, tunakubali Mheshimiwa, Mwenyezi Mungu tunakuomba, tuko chini ya viongozi wako wa BAKWATA katika mkoa wa Tabora, tutasimama kuwasaidia kusimamisha kauli yako ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tosha. Kila aliyeinua mkono ametekeleza ahadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alipokuwa anafanya baina na watu wake. Sasa jambo la mwisho, nafasi hizi Waislamu ya kadhi, katibu wa kadhi, ni nafasi kubwa ambazo wamepewa, ni dhamana kubwa ambayo wamepewa. Nafasi ya ukadhi ni sawasawa na nafasi ya jaji. Sasa na mimi namwomba Mheshimiwa Jaji Kadhi wa mkoa, uelekeze Waislamu ofisi yako iko wapi, unafungua ofisi lini, muda gani mpaka muda gani, ili Waislamu wajue sasa kesi zao zisiende tena mahakamani. Kesi za Waislamu kwa sasa lazima ziende kwa kadhi na katibu, zihukumiwe kwa sheria ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kusema haya, Sheikh Jumanne, Muda shekhe unakwenda. Sasa hivi saa 10 sasa nakaribia. Sasa hivi saa 10, saa 9 kwa dakika 5. Sheikh Saidi, na sisi pia tuombee dua Sheikh Saidi kwa juhudi ambazo tunazifanya kurusha matangazo mbalimbali ya Uislamu katika mkoa wa Tabora. Tunajua na wewe pia una mashaka ambayo yanakufuatafuata ni mengi, lakini Mwenyezi Mungu atakulinda kwa sababu unachokifanya ni kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Saidi ni kijana ambaye anajitambua, anafanya matangazo yake haya kurusha matokeo mbalimbali ya dini ya Kiislamu katika mkoa wa Tabora. Kijana huyu anapaswa aungwe mkono, japo kuwa kuna mambo yanamfuata, lakini tunaamini kwa sababu amesimama kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu atafanyaje? Atamlipa. Mungu asema wa in tasbiru wa tattaqu la yadhurukum kaiduhum shay'a, mkisubiri na mkamcha Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, mabalaa na fitna ya watu wabaya haiwezi kuwapata. Kadhalika Sheikh Saidi, simama kwa miguu yako, BAKWATA mkoa iko nyuma yako, itakusaidia popote utakapokwama, utufuate. Tunataka watu wafanye dini, sio wafanye ria kwa watu kwa ajili ya kuharibu umma wa Kiislamu. Hapo hivyo. Sawa sawa, lengo ni kuwasimamisha Waislamu wawe kitu kimoja katika kauli ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mheshimiwa Kadhi, ofisi yako inapatikana wapi? BAKWATA mkoa. Ofisi ya kadhi iko BAKWATA mkoa. Waambie wakina mama na kina baba, ofisi yako inafunguliwa lini na saa ngapi? Ijumaa hafunguliwi.
Ijumaa tufungue, lakini kila siku inakuwa iko wazi, kuna watu wanapokea pale.
Anasema kadhi, kila siku ofisi ya kadhi iko wazi, kuna watu wako pale wanapokea kesi, lakini mwisho wa siku kesi ile ikija kwa kadhi anaihukumu. Tuwaombe Waislamu mtoe ushirikiano kwa viongozi wenu wa baraza kwa haya mazuri ambayo tumekusudia kuyafanya katika mkoa wa Tabora. Tuwaombe Waislamu mtunge mkono ili nini? Mheshimiwa Mufti aone Tabora imebadilika, imekuwa Tabora ya dini, sio Tabora ya nini? Tabora ya dini. Baada ya kusema haya.